Nimeshawahi kuhudhuria kikao fulani hivi cha ndugu, lakini kikao kile, yani tangu mwanzo mpaka mwisho alikuwa anaongea mtu mmoja tu, yaani kiasi kwamba tulitoka pale kwenye kikao hatuelewi kulikuwa kuna maana gani, ni nini kilikuwa kinazungumziwa, na mwisho wa siku yani tulimaliza kwa ugomvi. Unajua kwa sababu gani? Alikuwa anaongea mtu mmoja mwanzo mpaka mwisho, na kila mtu mwingine alipojaribu kuongea aliambiwa akae kimya. Kuna faida sana sana unaposikiliza wengine, yaani unapotenga muda wako kusikiliza wengine, kuna faida nyingi sana sana. Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi nimekuandalia chache tu basi. Nadhani hizi chache zimebeba vitu vya muhimu sana ambavyo kuvizingatia basi tutaweza kupata zile faida ambazo ninaziongelea hapa. Kwanza kabisa, faida za kusikiliza wengine zinasaidia kujenga mahusiano mazuri. Unapomsikiliza mtu atajisikia vizuri, lakini pia ataona unamjali, tofauti na ile unataka uongee wewe tu, au kila akiongea unamkatisha, unaongea wewe. Yaani kila akitaka kuongea, nyamaza nisikilize mimi. Hajamaliza kuhadisia, ehe, na mimi ilitokeaga hivi. Mpe basi muda mwenzio na yeye aongee, msikilizane. Yaani ile unajua mtu unapomsikiliza kuna vitu fulani, yani kuna uhusiano mzuri kabisa pale unatokea hata katika maongezi yenu, yani unajihisi vizuri, unajihisi salama. Lakini namba mbili, utaweza kufahamu mtazamo wa wengine. Unapotega sikio utaweza kujua mtazamo wa mtu, utaweza kujua hisia zake, ana hisia gani juu ya jambo hilo mnaloliongelea, ana hisia gani juu ya hilo jambo analokuelezea. Kuna mwingine anaweza akatoa mpaka machozi. Sasa just imagine umemkatisha, hata hilo chozi hautoliona. Anaweza akalipuka pale kwa hasira akaondoka. Huenda kuna maneno ambayo ungeongea yakamkasirisha au kumfanya akufikirie vibaya, lakini baada ya kumsikiliza utaweza kurekebisha hoja zako na kumfanya ajisikie amani utakapoongea. Namba tatu, unapomsikiliza mtu unapata nafasi ya kujifunza na kuongeza maarifa. Hatuongezi maarifa mapya kutoka katika vitabu tu, lakini pia katika kuwasikiliza wengine. Kuna jambo unaweza kuwa unalijua A, ila kuna mwingine analijua A na B. Kwa ni bora ukamsikiliza, huenda ukaipata B yake au hata C. Huenda ulikuwa unalijua jambo kwa mtazamo wa kizamani ambao hautumiki kwa wakati huo, lakini unapomsikiliza mtu itakusaidia kurekebisha mtazamo wako. Labda umeshakariri sehemu fulani huwa wanakeketa watu, wewe umebakia na hiyo notion tu tangu zamani, lakini unapotoa nafasi kwa kusikiliza wengine, kumbe ile sehemu watu wamesha achana na hizo zama za kukeketa watu. So unapoenda kutoa ripoti yako, unapoenda kuongea bila kusikiliza wengine, unajikuta unarudi zamani, huenda ukawatonesha wengine vidonda ambavyo vilishapona. Namba 4, kuwasikiliza wengine kunajenga uaminifu. Kwa sababu mtu anapoona umempa muda wako ukamsikiliza, anajenga imani juu yako na kuwa huru kuendelea kuongea. Sijui kama wengine imeshawatokea, lakini mimi ishawahi kunitokea. Unakutana na mtu hamjuani, labda nitolee mfano, nilishawahi kwenda kwenye duka fulani hivi kununua nguo. Sasa katika kujaribisha jaribisha, sikumbuki hata tulianzia wapi, lakini yule dada alianza kuelezea, akaanza kunielezea ni historia ya maisha yake. Just imagine, ndo nimefika hapo kwa mara ya kwanza, hatujuani, we are not friends, sio majirani, yani ndo mara ya kwanza nimefika pale, lakini alijikuta ananielezea mapito aliyoyapitia mpaka anasema yani sijui kwa nini nimeamua kukuambia, lakini kumbe ni ile alivyoanza kunielezea mimi nikawa namsikiliza tu, namsikiliza tu, lakini huenda ningesema ehe, Sasa labda angefika sehemu au angefika kwenye tukio ambalo na mimi limeshawahi kunitokea, nikasema ehe, hapo hapo na mimi yani ilitokeaga hivyo, huenda asingepata ile mokali ya kuendelea kunisimulia. Lakini kwa vile nilitulia, nikampa sikio langu, akanielezea, alipata ile hali ya kuendelea kunisimulia zaidi zaidi na zaidi mpaka akafika mwishoni, kwa sababu aliamini, aliniamini. Na huenda katika maindi yake alijua kabisa kwamba, kwa sababu alivyokuwa anasema, alikuwa anasema yani hiki kitu ni yani tofauti na mama yangu, sijui kumuelezea mtu mwingine, sijui kwa nini nakwambia wewe. Kwa hiyo huenda nilipata nafasi ya kipekee sana ndani ya moyo wake mpaka akafikia hatua ya kunielezea jambo kama lile. Ni kutokana na ile mara kwanza alivyoanza kuniambia, nilianza kumsikiliza. Sikutaka kumkatisha, sikutaka kumjaji, sikutaka kumhoji, sikutaka kumuuliza maswali. Nilimpa tu sikio langu, na ndilo lililomfanya yeye akafunguka zaidi na zaidi. Lakini namba 4, is it 4? Namba 5, kupunguza migogoro. Migogoro mingi hutokea pale watu wanaposhindwa kusikilizana, na hapo uelewa hauwezi ukachukua nafasi. Sasa kama utampa mwenzio nafasi ya kuongea akamaliza, na wewe ukaongea akakusikiliza, huenda jambo mlilotakiwa mlimalize kwa ngumi mnalimaliza kwa vicheko. Naitwa Linet, hii ni Shavu TV.